Kijana wa Kakamega, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, elected 2027, Kholera Ward. Taingia kwa mada, Mr. Speaker. Nitaanza na mada ya Mama Kawira Mwangaza. Mr. Speaker, hata kama mimi sitoki Meru, but hawa ma MCA wa Meru wako na ujinga sana. Huyu mama amepelekwa kwa Senate mara mbili, Senate ikimwambia aende afanye kazi. Mr. Speaker, ni kama kati ya Munya na huyu mwingine Kiraitu Murungi ni kama walitongoza huyu mama akawakataa, na ndio wanamsukuma aende nyumbani. Katiba imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027. Kwa nini huyu mama wa Meru anapigwa vita kaunti zote? Tukienda Gladys Wanga amechaguliwa, Wavinya Ndeti amechaguliwa, Anne Waiguru amechaguliwa. Hatujaona vita kwa hizo akaunti. Huyu mama kwa nini anapigwa vita? Kaunti, nimesema kaunti. Bwana wewe hujui siasa kuliko mimi. Wewe ni mzee, enda nyumbani. Sisi ni wajukuu wako, unabishana na sisi. Unabishana na wajukuu kwa nini? Be a reasonable bwana. Don't be a stupid. Mr. Speaker, kaunti zote ambazo zimechaguliwa na wamama, Meru ndio kaunti ya kwanza imepeleka huyu mama kwa Senate mara mbili, kesho ni mara ya tatu. Mimi nataka niambie maseneta wetu, saa hii sio wakati wa kuimpeach magavana, saa hii ni wakati wa kazi. Muda haiko, IEBC haiko. Kama kuna mtu anataka kiti ya Kawira Mwangaza, awe Kiraitu Murungi, awe huyo mwingine mwenye wametaja anaitwa nani, Munya, mungojee mpaka 2027, pe huyo mama nafasi. Amechaguliwa na chama independent, alienda kwa vyama zote zikamnyima tiketi, akachaguliwa na independent, na huyo mama akachaguliwa na wananchi. Ati kwa sababu huyu mama alitengeneza barabara moja akaweka jina ya bwana yake. Makosa iko wapi? Nani ana complain Jaramogi Oginga? Nani ana complain? Mbona huyu mama ndiye anasumbuliwa? Mimi nikiwa hapa Jacaranda nataka kuambia ma MCA wa huko Meru, nyinyi ni wajinga sana. Kwa nini mnapigana na mama? Na ma MCA wanaume wale wako na makende kama mimi, hata hawana adabu. Kila saa huyu mama Kawira Mwangaza, kila saa Kawira Mwangaza, miezi mbili kiisha Kawira Mwangaza. Kwani mnataka huyu mama nyinyi wote au MCA mtafanyia wananchi kazi saa ngapi? Kama hamtaki Kawira Mwangaza, na Kawira Mwangaza alichaguliwa pamoja na nyinyi, wavunje hiyo assembly yote, mwende nyumbani, mrudi fresh election. Kama Kawira Mwangaza ni mbaya, hata nyinyi ni wabaya. Sisi hatutaki ujinga kwa huyo mama, na hatujaiongea hiyo maneno kwa hii bunge. Imefika wakati ya kuongea na huyo, tuambie huyo mama mumupee nafasi afanye kazi, na yule MCA hataki kufanya na kazi na huyo mama, pack and go home. Wacha mama afanye kazi. Mama amechaguliwa na wananchi na alishinda na kura mingi. Mr. Speaker, si jambo la kawaida usimame kama wewe mama independent na ushinde kura. Governor, hapa Kenya si rahisi, si rahisi. Hiyo ni kuonyesha wananchi walikuwa na interest na huyo mama. Wameconfuse huyu mama mpaka mama afanyi kazi. Atajua kwenda Senate ama atajua kufanya kazi. Nataka nionye ma MCA wale wameungana, Kiraitu Murungi na Munya, mwachaneni na huyo mama. Mumeoa, mumekuwa kwa government for long. Sijui ni nini mnatafuta kwa huyu mama. Wachaneni na huyu mama kabisa, ama nitawakujia. Hey. Mimi one on one nitaendea Kiraitu Murungi na Munya. Juzi mmetengeneza mbolea fake. Bwana mkiongelewa, kama kuna mtu inafaa aende nyumbani ni yule aliunda mbolea fake. Alikuwa nani? Linturi. Huyu ako bado kwa ofisi, lakini huyu mama mnamsumbua. Onyo kwa ma MCA, onyo kwa Kiraitu Murungi, onyo kwa Munya. Don't be a stupid Munya. Be a learned person. Tuelewe katiba yetu ya Kenya.
Imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027 wakati wanaitisha uchaguzi. So hapo, Mr. Speaker, I rest my case. Point number 2. Now this I'm speaking English. Point number 2, Mr. Speaker. Wamesema ya kwamba ati Raila Odinga ameingia, Ruto ameingia ODM ama Raila Odinga ndiye ameingia UDA. Mjue kwanza mnaongelea kuhusu nani? Mnajua ni nani mnaongelelea. Raila Odinga ni mtu mwingine tofauti. Wewe unaweza fikiria mambo yako na yeye ako na plani huko ndani. Saa hii unaona vita iko huko kwa UDA. Malala nyumbani. Gachagua pia anataka kwenda nyumbani. Unajua Raila Odinga wakati aliingia kwa Moi, Moi iliisha. Ilikuwa inaitwa KANU ama nini? KANU iliisha. Mnaweza fikiria ati Raila ameenda kwa UDA. Kumbe UDA ndio chama inaisha kabisa. Hiyo mahali Raila Odinga ameweka makucha. Raila Odinga ni chui. Inagwara na inatoa ngozi yote kwa yote. UDA inaenda kulala salama. Mwingine anasema oh, ati upinzani haiko, ati oh, tumewekwa kwa ona wamama wale hawakufanya biashara wakiwa wasichana wanasumbua watu barabarani. Mr. Speaker, mwingine anasema ati oh, upinzani haiko, mara oh, upinzani imewekwa kwa mfuko. Mimi kama Nuru Okanga, unajua saa zingine ukiongea kwa hii media kuwa mtu uko na akili. Wacha tu kuongea tu unaongea tu unaropoka. Unafurahisha watu na hakuna kitu ya maana unaongea. Nonsense. None and void. Hizo takataka zote. Mimi kama Nuru Okanga nasemanga hapa kila siku. Mimi Mr. Speaker, jana juzi na jana ati niliongea kwa Kindiki, ati sasa watu wanasema oh, nimewekwa kwa mfuko na serikali. Sasa Kindiki ametoa 900,000 nikose kumpigia asante. Ati nikisema asante nimewekwa kwa you are stupid and you are not thinking.
Yes, Kizungu. Tell them. Kizungu.
900, Mr. Speaker, ningetoa wapi? 900. Hiyo ni milioni. Imekosa 100,000 ingie milioni. Ningetoa wapi? Nikose kuambia Kindiki. Kwanza sasa wacha niambie Kindiki nataka kukusalimia one on one. Waone photo kwa mtandao. Mimi niliongea kwa sababu Kindiki alinisaidia. Mtoto wangu alikuwa Kenyatta, hata hii bunge alikuwa anapanga mchango. Na Kindiki akakam out, akatoa 900,000. Sikupewa kwa mfuko, mtoto ako kwa nyumba. Makosa yangu iko wapi? Hakuna mtu ameniweka kwa mfuko mimi. Na kama mahali kuna chakula mimi nitaenda nichukue na nikae upinzani. Yeah. Kwanza hapo upinzani ndio pesa iko. Wale acha wale wakinomosho wanasema wako kwa serikali, njaa itawauma. Hapa ndio mimi naongea, naitwa kuja, unataka aje? Niko na watu wangu wanataka chakula, shika hii peleka. Hapa upinzani, mimi niko upinzani. Mimi hakuna mtu atameniweka kwa mfuko. Kama Oscar Sudi ataniita anipatie 5M, nimkataze arudishe hiyo pesa, na nataka pesa. Na nataka kampeni kule Kholera Ward. Tachukua pesa. Na niambie Oscar Sudi, thank you very much, God bless you. Tuonane.
You are wise. Hapo.
Lazima tutumie akili bwana. Hata Raila Odinga is very richest in this Kenya. It is very richest. In this country. Very richest. Number one. Raila Odinga is very richest. Sasa amefanya handshake mara ngapi? Mimi Nuru Okanga nikisalimia Kindiki, nisalimie Sudi, nisalimie Ruto, makosa yangu iko wapi? Makosa yangu iko wapi? Wewe fanya mambo yako ya siasa. Nikimalizia Mr. Speaker, thank you very much. So, mimi nasema hivi Mr. Speaker, mimi kuongea mambo ya Kindiki si kuongea kwa sababu amenipea pesa nikaweka kwa mfuko. Niliongea kwa sababu Kindiki alitoa mtoto wangu kwa hospitali. Na asante ni kitu ya maana. Shida haziishangi. Mimi siko kwa serikali. Hata mmoja alisema nitangaze ati niingie ama warudishe mtoto Kenyatta. Warudishe Kenyatta. Mimi niko upinzani. Yaani anatangaza.
So Mr. Speaker, nikimalizia kabisa, huyu jamaa huyu anaitwa huyu mwenye amewekwa wa polisi Douglas Kanja, mada mimi ndio nimeleta nikauliza, Douglas Kanja anaweza perform kama Koome? Mr. Speaker, ukiangalia maandamano ambayo imekuwa, nikimalizia,
Nuru, kulingana na wewe Koome ameperform.
ndio nilikuwa naleta kulingana na Koome amekuwa kwa uongozi na zile vitu Koome amefanyia Wakenya hazijakuwa mzuri. Ukumbuke ya kwamba Koome ndiye aliambia Raila Odinga, Raila Odinga anaenda mochari, anachukua watu anaweka kwa barabara ili waseme polisi wameua, na Koome ndiye alikuwa anasema shoot to kill. So mimi maoni yangu naona Douglas Kanja hata kama hajaapishwa hajafanya kazi, naona kwa maono yangu, kwa maono, na usiseme tena nimewekwa kwa mfuko, kwa sababu mjadala ikikuja kwa flow lazima tuongee venye iko. Douglas Kanja, maandamano ambayo imekuwa ya Gen Z ya mwisho, ile mbinu alitumia ni mzuri sana. Aliweka roadblock kila mahali na gari nakaguliwa. Mkipatikana wanaume 6 kwa gari, police station. Wanaume 10 police station. Kanja, Douglas Kanja, kulingana na pia nimesikia sijui alikuwa JSU ama alikuwa wapi. JSU, kulingana na sheria ya JSU amekuja hapa polisi. Ninaona polisi saa hii watafurahia. Saa hii polisi unajua wameongezwa pesa kidogo, wanakula siku hizi ugali na omena. Saa hii walikuwa wanakula na sukuma, saa hii wanakula ugali omena.
Kila siku alikuwa anakula sukuma.
Kila siku walikuwa wanakula ugali sukuma, saa hii polisi wanakula ugali omena, alafu walikuwa wanachomewa chapati. Saa hii polisi wanakula ugali chapati mandondo ya 10. So venye Kanja ameingia pale, polisi watafurahia na wataongezwa kitu kidogo. Na mimi nataka niambie Mr. Ruto, umeongeza polisi pesa, lakini tena anakata yote. Mimi na propose polisi asikatwe pesa, hata polisi hafai kutoa taxi katika nchi yetu ya Kenya. Alafu Mr. Moshi amekosa kuelewa ya kwamba pesa ikiwa mingi kwa nchi inakosa value. Hatutaki pesa mingi Kenya. Mimi sijasoma lakini niko na akili. Pesa ikiwa mingi, Omoshi sasa ako na akili gani?
Kushinda Omosh.
Kama anasema pesa ikuwe mingi. Mr. Speaker, ukienda hapa Uganda, ukienda hapa tu Uganda, majirani wetu, pesa yao ni mingi mpaka haina value. Wanakimbianga huko wanakuja hapa Kenya. So mimi naambia Ruto, hata kama umepea Germany kutengeneza pesa, wasitengeneze pesa excess. Kama tuko kwa mfano tuko milioni 52, waunde milioni 42, ikuwe chini. Tusiwe milioni 52 na wanaunda pesa milioni 58, itakuwa imekosa value. Hatutaki pesa yetu ikose value, tunataka pesa yetu imaintain kukuwa na value. Ukienda nje hata unaheshimika, Mkenya ameingia na uko na pesa yako. Unaona, ukitoka kule nje ukikuja hapa Kenya na pesa unafanyia kitu ya maana. Hatutaki pesa yetu ikose value. Kwa hivyo mahali Omoshi yako mahali popote, usiseme ya kwamba unahitaji pesa kwa wingi. Don't be a stupid, don't be a useless. Thank you very much.
Anza na mada number 1. Hii ya pesa. Bana, unajua kuna mada zingine mnataka kwa hii bunge. Mtu anasema ati Ruto amefanya vibaya kupea Germany hiyo mambo ya kutengeneza pesa. Mzee, wazee wote wenye kuna Nairobi endeni nyumbani. Pesa itengenezwe zikuwe mingi. Mtu bwana anapinga. Hataki pesa. Na ni mzee.
Niko na swali. Niko na swali. Niko na swali na Omosh.
So Mr.
Niko na swali Mr.
Speaker,
Hakuna speaker, tulia huko.
Speaker.
Mr. Speaker,
Mr. Speaker, bwana. Speaker.
I'm right now, I'm the speaker.
Mr. Speaker,
Speaker.
I'm not taking any question.
Mr. Speaker, I'm so sorry.
Mr. Speaker, nipe
I'm so sorry kukuita mzee. So Baadaye pole, unaweza kuwa sura yako ni ya mzee.
What are the qualities of money? What are the qualities of
Wewe Kizuka,
Na
money?
Kizuka,
bana,
Ask yourself, what are the qualities of money?
Kizuka, Kizuka,
nani amekupea time off?
Nini wewe unatudanganya hapo unasema aende?
Nani amekupea time off?
You don't know what you are talking.
Kizuka, ali wewe
Qualities of money.
Sio ndio ulikuwa unaongea hapa.
Kizuka.
Bwana wewe, acheni kelele bwana.
Ndio maana alikuwa MCA akakuwa na malast.
Bwana, uko na swali?
I've got a question. I've got a question to Mr. Omosh. Mr.
Continue.
Omosh, sir, please
Continue, yeah. Please, yeah.
tell me if there is a lot of money in circulation, if there is a lot of money in circulation and there's no production, what is the effect of the economy?
Tell you, yeah, I tell you. If, yeah. Mr. William Samoei Ruto, we need money. Tunataka pesa. Ni pesa tunataka.
Bwana, songeni nyuma kidogo.
Oh, shida nuru yani.
We are not fools. Ni pesa tunataka. Jamani, tengeneza pesa kuwa mingi zaidi. Hapo nimetoka.
Itakuwa chini kama
Nitaongea hii mambo ya sijui anaitwa Kawira Mwangaza, sijui Kawira huyu governor. Oh, mimi na akili yangu nafikiria. I think kuna wanaume wenye wanasema na huyu mama. Na hii kitu lazima mkono ya Munya iko. Mkono ya sijui anaitwa Kiraitu Murungi ako.
Kiraitu Mirungi mjinga yeye.
Inakuwaje mnasumbua huyu mama?
Ha?
Ma MCA si msimame basi, mkuwe governor. Sisi sio wajinga. So, watu wa Meru, mimi sitoki Meru. Watu wa Meru muangalie katikati ya mama, katikati ya mama, ya katikati ya mama.
Katikati.
Yaani, oh, Mr. Speaker, Kiswahili sio mdomo yako. Kiswahili
Kiingereza.
Katikati
katikati
Kati ya hawa mama
kati yao, oh, pole. Nilikuwa nataka kusema kati yao mama, nikasema katikati ya mama. Kati yao mama na wanaume. So Kawira Mwangaza, I think sio MCAs walikupigia kura peke yake, ni raia. Enda kwa ground. MCA ni wachache. Enda kwa ground, ongea na watu. Na tumeona serikali ya mama ni mzuri kushinda serikali ya mwanaume. For example, enda pale Homa Bay, Gladys Wanga anafanya kazi zaidi. Kwani mama aliwafanyia nini? Watu wa Meru bwana, fungeni macho, fungeni macho, fungekeni, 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 fungeni macho, fungekeni macho,
kama Munya alitongoza huyo mama akamkataa tena. Ama Munya wafunguke macho.
mfunguke macho. Hapo nimetoka. Mada ingine, ati kuna uwezekano William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, ndoto ya mchana, iwezekani. Nani atamtoa?
raia kura
Kala aliibia Raila akiwa na Matiang'i, akiwa na Uhuru. Hadi sasa ati Gen Z imetoa Ruto. Ruto anapack vitu zake, anaenda home. Ndoto, Mr. Speaker, inawezekana. Zoea Ruto hadi 2032. Majenzi, chukeni kura bwana, sisi sio wajinga bwana. Tumeenda maandamano 202, watu wameenda Kenya hawakuwa maandamano. Tumeenda maandamano 207, hawakukuwa maandamano. Tumeenda maandamano 2013, hawakuwa maandamano. Tumeenda maandamano 2017, hawakukuwa. 2022 tumeenda maandamano, hawakukuwa. Ruto akaingia.
wameamuka.
Ati saa hii ndio wanajua maandamano. Mutafanya maandamano hadi Yesu arudi, lakini Ruto atafanya hadi 2032. Akitoka Mluya, Mkisii ama Mjaluo anaingia hapo tena.
Kalonzo
Sio mambo ya ukabila. Nakumbuka kitambo unapata Kikuyu anauza njugu 10 bob. One week hakuna Probox.
hawa.
Wakenya sisi ni wajinga.
Na saa hii watu wa Mount Kenya mtafanya kazi na pesa inalala Homa Bay. Na irudi yenye imeenda, ikienda huko tunaenda block irudi. Mfanye kazi, pesa Homa Bay. Na tuko na stima pia. Mafuta tuko nayo, tuko na pesa, tuko na mafuta na tuko na stima. So William Samoei Ruto, mimi kama almost 1 hour nataka uende mpaka 2032. Hata sisi tu revenge na hata sisi tunone. Hatujainona.
Muendeshe TX.
Unapona Kikuyu kuna 15 years, lakini ukiona venye amenona ni kama kuna 60 years. Pesa iko. Ati sasa ati Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto, mdomo pere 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 pere. Ati Raila amenisaliti. Kumbafu nyinyi. Si nyinyi ndio mlisema Raila Amolo Odinga sijui amepanda mlima akateresa. Sasa hii sijui mmechukua Stephen Kalonzo Musyoka, mmeanza kumtembeza Mount Kenya. Kalonzo Musyoka nakuambia leo mchana, hiyo mlima ya Mount Kenya utakanyaga hadi Yesu arudi. Ati upigiwe kura ukuwe president ya Kenya, iwezekani. Ndoto ya mchana, ndoto iwezekani, iwezekani. So mimi najua 2032 Ruto ataenda, mwenye atakuwa hapo tutafanya Raila Amolo Odinga atafanya handshake na yeye, bado tutakuwa kwa serikali, pesa na stima. Sisi bora tu tuko, bora tu sisi tuko serikali, hatujali hii mada ya sijui mwenye amechukua nafasi ya Koome. Oh, I think mimi maoni yangu mimi kama Mos, oh, I think kila mtu anajua kitu Koome alikuwa anafanya. Na CS wote waliapishwa, mmoja tu peke yake, lakini hakuwa na bwana. Ndio maana huyo mama sio mama dem, ndio maana huyo dem hakuapishwa. Kiswahili hawa ni kwa sababu hakuwa na mwanaume. So sijui ni kesho, sijui ni kesho kwa nasikia huyu mwenye amechukua kwa nafasi ya Koome anaenda kuapishwa. So William Samoei Ruto, fanya kazi venye unataka, fanya kazi venye unataka. Tuliambiwa serikali ni hustler. Ruto already ashachukua hustler, anafanya nao kazi. Akachukua mama mboga, anafanya nao kazi. Mama mboga, Musalia Mudavadi yako Wetangula hapo, mtu wa pikipiki. So tuko kwa serikali. Zile kutenga kwa William Samoei Ruto saa hii tumekubali nayo. Akisema atafanya, tunasema already asafanya.
Omosh, ukimalizia, niko na swali.
Nikimalizia Mr. Speaker, kama wewe ni Mjaluo enda kwa lake. Kama wewe ni Mkale enda Olympic. So niasikia so ati Kenya ndio ukimbie, ati kuna Mkamba, lakini Mkamba anakimbia.
Na ameshinda gold.
Ati amesema Mkamba amekimbia akasinda.
Akashinda gold. Niko na swali.
So Mkamba ukikimbia, Wakamba ni wengi. Wewe usapata Mjaluo anakimbia.
Jaluo anakimbia hata
Usapata Mjaluo anakimbia. Anaenda marathon anakimbia. So kama wanakimbia basi Wakale tunataka tutoe mabasi zote kwa barabara. Muwekwe. Mtu akitaka kwenda nyumbani kwa mgongo, mbio mpaka Kisumu. Si mnajua mbio. Sasa tutoe basi. Kama huyu Masai huyu anaita nani? Kaka Samuel. Wakuna talent. Lakini hongo. Kenya lazima utoe hongo ndio uende mahali.
Omosh, unamaanisha serikali iliitisha Kasmuel home.
Bwana Kasmuel alisema vizuri, hakuna talent.
Serikali
Serikali yetu na venye Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto, kila kitu itaenda nywe. Mafuta nilisema itarudi shilingi 8.
Unga itarudi shilingi 6.
Swali hapa kwa MCA. MCA ako na swali.
Sitima, sitima.
Niko na swali. Omondi wana wameongea mambo yako tumekusikia about the money.
Sitima token ilipanda jana.
Could you give us three qualities of money?
Ajui kizungu.
Asante sana Mr.
So hiyo swali yako nataka, could you give us three qualities of money?
Speaker. Oh, pesa kubwa, pesa kubwa Kenya, pesa kubwa Kenya inaanza na shilingi.
Wrong.
Pesa kubwa Kenya.
Wrong.
Mr.
Omosh, malizia.
Speaker, protect me.
Omosh, malizia, malizia, malizia. Hiyo swali sielewi imetoka wapi.
Bwana, kumbe watu hawajasoma kwa hii dunia.
Omosh, malizia.
So, wewe kama unaona Ruto analeta pesa mingi, ikuchanganyike, kuchanganyikiwa, kuchanganyika, ama Kenya, enda Uganda. Ruto tengeneza pesa. Na sasa hii pesa itakuwa mingi. Serikali ya Ruto na Raila itakuwa mingi. Mimi najivunia nikuwa kwa serikali miaka 10. After miaka 10 tena mwenye ataingia handshake Raila fanya na yeye.
Time out.
Bado tuko kwa serikali.
Sawa, asante number one.
Raila aende AU asindwe, tufanye handshake.
Bado
Na watu wa EU.
Pe, umemaliza. Tena pe.
Nikimalizia,
Omosh, umemaliza.
Ah!
oh, siwezi nimalize.
Bwana, umemaliza.
Ah.
Pe, chukua mic, chukua mic.
Sio mchezo.
Au Omosh anakupea mic tena unamrudishia?
Kama maswali ya kizungu imekushinda.